Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi as-sadiqul amin. Uhayyikum bitahiyati al-islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji, biidhni rrahman, siku yetu hii ya leo tutaishi na maudhui isemayo tarbiyatul abna, malezi ya watoto. I'lamu, tamueni ya kwamba innal abnaa ni'matun adhimatun min Allah, tutambue ya kwamba watoto ni neema kubwa kabisa kutoka kwa Mola wetu Allah jalla fi ula, wahibatun adhima, na ni zawadi ambayo ni kubwa kabisa. Yahabu liman yasha, Allah zawadi hii anampa yule ambaye anayemtaka katika waja wake. Kaifa shaa wa waqtu ma shaa, anampa mja wake anavyotaka na wakati anaotaka yeye. Allah anampa mtoto mja wake aliyemchagua kumpa mtoto huyo. Qala Allahu jalla wa ala fi surati Shura, Allah analithibitisha hili katika surati Shura aya nambari 49, anasema walillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wote wa mbinguni na ardhini ni wa kwake yeye Allah. Yakhluqu ma yasha, anaumba kile ambacho anachokitaka yeye Allah. Yahabu liman yashau, anampa yule ambaye anayemtaka. Inathan, anampa mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka mtoto wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima. Na Allah katika aya hii anatuthibitishia, anaajalia wengine kwamba ni wagumba, hawazai watoto. Innahu alimun qadir, hakika Allah yeye ni mjuzi na yeye ndiye mwenye uwezo wa kukadiria mambo mbalimbali. Aya hii inatuthibitishia kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Allah na ni neema ambayo ni kubwa kabisa. Al-abnau qurratul ain, watoto ndio kiliwazo cha macho. Wazinatul hayati dunya, watoto ndio pambo la maisha ya hapa duniani. Allah analithibitisha hili kwamba watoto ni mapambo mazuri kabisa katika ulimwengu huu aliyotuweka sisi Allah. Almalu walbanun, mali na watoto. Zinatul hayati dunya, ni mapambo yanayopamba katika hii dunia. Ikiwa watoto ni pambo, mali ni pambo, watu wanatakiwa wamshukuru Allah kutokana na neema hii. Lakini Allahu amarana, Allah ametuamrisha sisi biriayatihim, tuwachunge watoto hawa, tuwachunge watoto hawa na tuwalinde watoto hawa katika malezi ambayo yaliyokuwa ni sahihi. Wajibun diniyun, ni wajibu wa kidini, ni lazima mtu kuangalia familia yake, kuilea watoto wake, kuilea familia yake katika makuzi na malezi ambayo yanamridhisha Allahu jalla fi ula. Wa mahabbatihim, na kuwapenda watoto wao. Wazazi wawili kuwapenda watoto wao ni wajibu. Liannahum, kwa sababu watoto wao qurratu alain, ndiyo kiliwazo cha macho. Alabna, watoto, ikhwata alislami waliman. Tambueni ya kwamba alabnau amanatun adhima, ni amana kubwa kabisa kutoka kwa Allah. Wa masuliyatun kabira, na ni jambo kubwa ambalo mtu ataulizwa siku ya Kiyama. Wajibun kabirun, ni wajibu mkubwa kabisa. Bilwalidain, kwa wazazi wawili kuwasimamia watoto wao. Lianna Allah jalla fi ulah, ametoa wasia mzito kabisa ndani ya Qur'ani tukufu kuwapa wazazi wawili usia huo, aliposema katika surati Nisa aya nambari 11, yusikumullahu fi auladikum, Allah anawahusia, anawapa nasaha, anawapa usia mzito kutokana na watoto wenu. Yani watu wasimamie watoto wao, majukumu ya kuwasimamia watoto wao ni jambo ambalo ni la lazima. Al-auladu amana. Tambueni wazazi, tambueni kila ambaye aliyepewa mtoto ni amana amekabidhiwa na Allah. Amanatun ala al-abi wal ummi, ni amana kutoka kwa mtoto na baba, ni amana kubwa kabisa ambayo inamuhusu mtoto huyo, ambayo amepewa huyu mtoto na Allah. Anatakiwa mtoto huyu ni amana yake kubwa ya ukua mtoto kwake yeye. Allah amana hii amemkabidhi mzazi. Fa alaihima, basi ni wajibu wao wazazi wawili, an yaquma bihaqihim, wasimame na haki za kuwasimamia watoto wao. Lianna Allaha awsa bilabnai bilaba, kwa sababu watoto walipewa usia kutokana na wazazi wao wawatendee wema, na vile vile wazazi wamepewa usia wa kuwashughulikia watoto wao kwa uadilifu na malezi yaliyokuwa ni sahihi. Sikiliza kisa hichi adhim, kisa ambacho kilitokea zama za Khalifa Umar ibn al-Khattab. Kisa hichi kitakujulisha kwamba una haki kubwa ya kumsimamia mtoto wako. Aqbala rajulun ila Umar ibn al-Khattab, alielekea mtu mmoja kumwelekea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, yashku uquqa waladihi, alikwenda kumshitaki mtoto wake kuhusiana na mtoto wake anamletea mambo ambayo siyo ya haki kumtendea, anamuasi baba yake mzazi. Mzazi huyu alipoona kwamba mtoto wake anafanya mambo ambayo hayamridhishi, akaenda kumshitaki kwa khalifa wa Mtume Muhammad. Fadaa Umar bilwalad, Umar akamwita yule mtoto, akamwamuru baba yake mlete huyo mtoto. Wawabakhahu wanasahahu, Umar ibn al-Khattab akamsema mtoto huyu, kwa nini unamfanyia mzazi wako hivi na hivi? Na akampa nasaha mtoto huyu, kwa nini mzazi wako unamfanyia kadha wa kadha? Faqala alwaladu, mtoto yule baada ya kusikia maneno kutoka kwa Umar, amepewa nasaha na ameonywa, mtoto akasema hapana. Akamwambia, la taajal ya amira almu'minin, la taajal, usifanye haraka kunihukumu ewe khalifa wa Mtume Muhammad. Alaysa li haqqun alayya abi, hivi baba yangu mimi hana haki kwangu mimi kunifanyia mimi? Kama annahu, kama vile ambavyo ilivyo kwake yeye, haqqun alayya, ana haki zake kwangu mimi baba yangu, hivi mimi sina haki kwake yeye? Qala bala, Umar akasema ndiyo sawa, haki anazo baba yako kukutendea wewe. Faqala fama haqi alayhi, ni zipi haki zangu mimi kwake yeye, na ni zipi haki zangu mimi kwake yeye kunitendea mimi? Faqala an yuhsina ikhtiyara ummik, afanye vizuri kukuchagulia mama mzuri. Wayusammika isman hasanan, na akuite jina lililo zuri. Haki za mzazi hizi, achague mama bora wa kulea watoto hao. Wazazi wawachagulie majina mazuri watoto wao, na vile vile wayuhafidhaka alquran, wazazi wako wawili wakuhifadhishe Qurani tukufu. Leo hii katika ulimwengu tuliokuwa nao, wazazi wameamua kuiacha Qurani tukufu kuwapa watoto wao. Ni kosa kubwa kabisa, na wamewanyima watoto wao haki hii nzito kabisa. Faqala alwaladu ya amira almu'minin, ewe amir almu'minin, fa inna abi lam yaf'al shay'an min dhalik, baba yangu hakunifanyia chochote katika mambo hayo. Ama ummi, ama mama yangu, fahiya amatun, mama yangu ni mtumwa. Mama yangu alimnunua tu huko sokoni kwa dirhamu 2, alimnunua tu mama yangu huyo. Fasamani, na vile vile baba yangu akaniita jina ambalo yuayiruni, jina ambalo linanipa kasoro mbaya kabisa katika jamii. Fasamani Ja'la, akanita mimi jina langu mende, akanita jina hilo. Ja'la hasharatun saghira sauda, huyo ajla ni mende ambaye ni mweusi, ambaye anapatikana katika maeneo mbalimbali, ni mende. Anasema mtoto huyu kumshtaki baba yake, baba yangu ameniita mimi mende. Walam yuhafidhni, na vile vile walam yuhafidhni min alqurani aya, hakunihifadhisha chochote katika Qurani hata aya moja. Faqala Umar ibn al-Khattab, baada ya kusikia maneno haya mazito kutoka kwa mtoto huyu ambaye amekwenda kushtakiwa na baba yake hafanyi wema. Lakini sasa Umar akamwambia, qad sabaqta waladaka ila al-uquq, akamwambia yule mzazi, umefanya wewe mwanzo kumuasi mtoto wako. Kwa hiyo wazazi wengi wamefanya mambo ya ajabu. Jamii yetu imekuwa ni jamii ya ajabu. Wazazi hawawatendei wema kabisa, hawawafanyii wazuri watoto wao. La yastaqimu alwaladu, mtoto hawezi kunyoka illa idha istaqama alabu wal um, mpaka watakapokuwa wamenyoka wazazi wawili, baba na mama. Mtoto hawezi kunyoka abadan mpaka wazazi wawili wawe katika mstari. La yastaqimu dhillu walaudu awajuhu, haiwezekani kabisa kivuli kunyoka hali ya kuwa mti umepinda. Wazazi wawili msipinde, nyokeni sawa sawa kuweka watoto wenu katika malezi mazuri, kwa sababu kulea watoto ni jambo adhim na ni jukumu la wazazi wawili. Wakadhalik, na vile vile mtoto anakuwa kulingana na wazazi wake wawili walivyo. Yanshau saghiru ala ma kana waliduhu, mtoto mdogo anakuwa kulingana na yale ambayo waliokuwa nayo wazee wake. Qala Umar, akasema, qala Ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma anasema, adib ibnak, muadabishe, mfundishe mtoto wako maadili yaliyokuwa mazuri. Fa innaka, hakika wewe, mas'ulun an waladik, utaulizwa kuhusiana na mtoto wako. Ewe mzazi, utaulizwa kuhusiana na mtoto wako. Madha adabtahu, kitu gani ulimfundisha ukamwadabisha? Kitu gani ulimwadabisha mtoto wako? Wa madha allamtahu, na ulimfundisha nini katika mambo yake ya dini? Malezi wazazi wengi wamefeli katika malezi. Ikhwata alislami wal iman, sikiliza maneno haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia, kullukum ra'in, kila mmoja ni msimamizi. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa kulingana na kile ambacho alichokisimamia. Farajulu, mwanaume, ra'in, mwanaume ni msimamizi. Farajulu fi ahlihi ra'in, mwanaume kwa familia yake ataulizwa kwamba yeye alitakiwa aisimamie, aliisimamiaje? Wa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa namna gani aliisimamia familia yake. Walmar'atu fi baitihi au fi baiti zawjiha ra'iyatun, na mwanamke, mwanamama, mwanamke ni msimamizi katika familia yake, nyumbani kwa mume wake. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye ataulizwa kuhusiana na kile ambacho alichokuwa amekabidhiwa katika majukumu ya familia ya mume wake. La takhin, usifanye khiana kabisa. Fi riayati wa tarbiyatin, usifanye khiana katika kulea na kusimamia watoto wako. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, kufanya khiana ni jambo ambalo humwangaishi mtu yoyote, humdanganyi yoyote, unajidanganya nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la takhunu Allaha war rasul, musifanye khiana kumfanyia Allah na mtume wake. Wa khunu amanatikum, basi mnazifanyia khiana amana zenu wenyewe mlizokabidhiwa na Allah, mnazifanyia khiana. Wa antum taalamun, na hali ya kuwa nyinyi mnatambua kwamba hizo ni amana mmepewa na Allah. Waalamu, natambueni wazazi, annama amwalukum, hakika mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, ni fitna kubwa kabisa. Mali, watoto ni fitna, ikiwa ni mtihani ambao Allah ameuweka baina ya wazazi wawili. Iweje wazazi hawa wafeli katika mtihani huu? Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na kwa Allah kuna malipo makubwa kwa wale ambao watakaosimama vyema, kwa wale ambao watakaosimama vizuri katika familia, kulea malezi mazuri. Rabbi abnaak, lea watoto wako vizuri. Tafuz wa tuflih amama rabbik, utafaulu na kufuzu mbele ya Mola wako Allah jalla fi ula. Simamia familia yako vizuri, wape malezi mazuri ya dini, wape malezi mazuri katika kusimamia mambo ya majukumu ya mazingira. Wafundishe elimu yao ya sekula vizuri, wafundishe elimu ya kumjua Mola wao vizuri, kwani mbele ya Allah ukenda ukiulizwa mbele ya Allah majibu yatakuwa ni mepesi kabisa, kwani amana hii na ukubwa huu wa neema hii ambayo Allah ameiweka baina ya wazazi wawili ni neema ambayo ni adimu. Neema ya watoto ni adimu kweli kweli. Watoto hawaokotwi, watoto wanatolewa na kadari ya Allah kupewa mume ambaye imewekwa katika mwili wake watoto hao, na vile vile anapewa mke kuhifadhiwa katika vizazi vyao ili kuzaa watoto wema. Tumwombeni Allah atujalie tusimame vizuri katika kulea watoto wetu, tusimame vizuri katika kuwalea vijana wetu, tusimame vizuri katika majukumu ambayo Allah ametukabidhi ili tufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kwani unaposimama katika haki ndipo unaposimama katika kuitafuta pepo yako ambayo Allah ameiandaa pepo hiyo kwa watu ambao wanaosimama katika majukumu yao. Man amila salihan, yeyote anayetenda matendo mazuri, falinafsihi, anatenda kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, na anayetenda uovu ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Tenda, simama na familia yako ili ufaulu mbele ya Mola wako Allah jalla fi ula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.